Aisee, sitaki kuamini kama ni kweli Hamisa Mobetto ameikimbia familia ya Diamond Platnumz ama hataki kabisa kumwona Diamond Platnumz ama yoyote yule ambaye anahusiana na hii familia ya Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho kimetokea siku za hivi karibuni. Hapo nazungumzia mwaka jana, ni mwaka ambao kuanzia mwezi wa 8 hakika stori nyingi sana zilikuwa ni kwa Hamisa Mobetto na mtoto wake, na mpaka tunakaribia kumaliza mwaka Mpoki akachafua hali ya hewa na hali ya hewa ikachafuliwa haswa mpaka ikasababisha mpaka Diamond Platnumz na yeye aweze kuzungumza, japokuwa hakutumia ile direct way kusema kwamba hapa yeye mwenyewe Diamond Platnumz amemzungumzia kabisa mtoto wa Hamisa Mobetto kujua kwamba msimamo wake ni upi, lakini kwa kile ambacho alikiposti Diamond Platnumz ilionyesha kabisa kwamba kwa upande wake amemtema Hamisa Mobetto, amemtema yule mtoto kwa kudai kwamba si wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa mambo yakawa ni mengi kweli kweli, na wengi wakawa wanasubiri kuona je, ipo siku ambayo kweli Hamisa Mobetto ataonana na hii familia kwa namna ambavyo ilivyomfanyia vibaya. Hakika mwaka 2022 kwa Hamisa Mobetto ulikuwa mbaya kwa upande huo. Yaani kwa upande wa Hamisa Mobetto ni sawa, ni moja kati ya mastaa wa kike ambao wamezungumziwa sana, lakini asilimia kubwa ya kuzungumziwa kwake ni kwa upande wa mtoto yule kukataliwa mazima kwenye ile familia. Ni tofauti na miaka mingine, tetesi zilikuwako, lakini tuliona namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akijitahidi kuthibitishia umma kwamba ni mtoto wake. Sometimes alikuwa anamposti akiwa ameenda pale nyumbani kwake kwa Diamond Platnumz, lakini haikuwa kihivyo, yani si mtu wa kwenda mara kwa mara. Na kuna wengine wakawa wanasema mbona mtoto huyu akija nyumbani kwako anakuwa anafichwa, anakuwa hapostiwi kama watoto wengine akina Tiffah, yani wakienda tu pale, yani mitandaoni huko ni balaa tupu. Watu wako radhi kabisa wasikose bando, wakeshe, ili mradi waweze kufuatilia tu maisha ya wale watoto wakiwa Bongo, wakiwa mjengoni hapo. Lakini mtoto huyu anakuwa hana uhuru, hapostiwi, anafichwa fichwa, shida ni nini? Lakini baadaye tukaona ni Diamond peke yake, pengine na Esma Platnumz kidogo ndo alikuwa akimuishi hata birthday, lakini kwa mwaka jana mambo yakabadilika kweli kweli, mambo yakapinduka. Birthday ikapita, Diamond akamute, si Esma si nani, yani familia nzima ikamute. Ila kule South Africa party ilikuwa ikifanyika na limeonekana ni jambo la ajabu, kwa sababu siku zote hata wazazi pia huwa wanashukuru, wanaona ni kama jambo la baraka na neema kuwapata watoto wawili waliozaliwa katika mwezi mmoja. Yaani hata kwako pia huwa inakurahisishia kwa habari ya sherehe kwamba mmezaliwa mwezi mmoja, basi tunapanga hata kama ni umri tofauti, hata kama ni miaka tofauti, lakini tunapanga tarehe moja tu ya kusherehekea birthday zenu wote, kwa sababu ninyi ni watoto wetu, unafahamu? Ama ni wewe ni mtoto wangu, wote ninyi watoto zetu, unaelewa? Kwa hiyo wengi sana, wazazi wengi sana huwa wanafurahia hivyo kwamba watoto wangu wote jamani wamezaliwa mwezi mmoja kasoro tarehe, inakuwa ni kitu unique sana. Lakini kwa Diamond Platnumz hata wengi pia walitamani iwe hivyo kwamba one day birthday ya Tiffah pamoja na birthday ya Dylan iweze kuwa siku moja, kwa sababu wote wamezaliwa mwezi mmoja kasoro tarehe. Unaona, Tiffah amezaliwa tarehe 6, lakini ukija kwa Dylan ni tarehe ngapi? Ni tarehe ngapi hapo? 7 ngapi? Kwa hiyo iko hivyo. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba ni kwa nini basi wasiwe wanafanyiwa siku moja, kwa sababu hivyo. Wengine wakafikiria pengine Diamond angeweza kusafiri na Dylan, ama pengine okay, hata kama umeenda kufanya kule, kwa sababu hilo ni jambo lingine pia la Zari kukubali. Okay, umeenda kufanya huko, basi rudi huku ufanye pia na party ya mtoto wako mwingine, lakini haikuweza kutokea hivyo. Na ndio maana hata mara baada ya Haji Manara kutoa mwaliko kwa Hamisa Mobetto, alafu at the same time ameialika familia pia ya Diamond Platnumz kwenye birthday party yake pale Mlima City iliyofanyika usiku wa jana, wengi sana wakawa wanasema ngoja tusubiri kuona mambo. Hamisa Mobetto tunajua ni mtu ambaye ni mshikaji sana kwa Haji Manara. Mpaka kuna kipindi watu wengine wakawa wanahisi kwamba ni mtu ambaye ana date naye na nini, lakini ni mshikaji, ni watu ambao yani ni wanafurahi wakiwa pamoja, wanaenjoy na vitu vingine kama hivyo. Na hata kwenye ule mwaliko, moja kati ya watu ambao walifikiriwa kwamba ni lazima wataenda ni Hamisa Mobetto, kwa sababu yeye alijibu kabisa kwa kuweka alama, kwa kuweka emoji ya kopa, lakini kwa kuweka emoji ya kushukuru ama ku appreciate, kunyosha mikono juu, kwa maana kwamba ameukubali mwaliko, amependa na watakuwa pamoja. Lakini kwa bahati mbaya Hamisa Mobetto hakuweza kufika kwenye sherehe ya Manara, na matokeo yake Diamond Platnumz akaweza kuwepo, Esma Platnumz alikuwepo, Juma Lokole alikuwepo, Mama Dangote sikumuona kwa sababu pia hata kwenye list ya mwaliko hakuweza kuonekana, pengine alikuwa na dharura. Lakini Muona Esma Platnumz ameingia na Juma Lokole, Diamond Platnumz na timu yake bana walikuwepo pale, Mbosso na watu wengine, Baba Levo na kadhalika. Sasa kwa vyovyote vile, huenda Hamisa alifanya research mapema kabisa kutaka kujua kwamba je, kwenye hiyo sherehe Diamond atakuwepo, ndugu zake watakuwepo, kama watakuwepo basi mimi sitoenda. Na ndivyo ambavyo Hamisa amekuwa akikwepa sherehe nyingi sana kwa staili hiyo. Yani amekuwa akizikwepa kwepa kwa namna hiyo hapo. Yani hataki kabisa mbambamba, hataki kabisa hata kama ni ya mtu wake wa karibu, lakini wakiwa wamealikwa hao maadui zake, yani haendi, haendi, haendi kabisa. Kwa hiyo ipo hivyo jamani. Lakini pia kwenye sherehe ile Wema Sepetu aliweza kuattend, yani unaelewa, Hamisa Mobetto angekuwepo naye pale sijui ingekuwaje, unaelewa. Kwa hiyo ni sherehe, unafahamu kwenye sherehe watu wengi sana huwa wanakutanika huko, maadui, vipenzi, nini, nategemea na wewe reaction yako mara baada ya kumuona adui yako. Lakini kwa kitu ambacho kilitokea juu ya Hamisa Mobetto kwenye hii familia, kwa kweli ni ngumu kweli kweli. Hata kama angeamua kuvunga kweli, hata kama mtu una moyo wa jiwe kiasi gani, ni lazima tu utaumia pale unapokutana na mahasimu wako. Utatamani hata uwarushe ngumi, yani uwarushie ngumi, kwa sababu ni vitu ambavyo hakika wengi sana hata hivyo ilifikia stage mpaka wakamuona kama kweli Hamisa Mobetto amezingua. Mara tu baada ya hata Diamond Platnumz kufanya kile, watu wakasema jamani, huenda ni kweli mtoto sio wa Diamond. Mbona hata okay, tumejitahidi kuvumilia miaka yote hiyo tangu mtoto anazaliwa mpaka leo hii, kweli asibadilike? Mbona Nila ni kipindi anazaliwa kweli watu wengi sana walikuwa na wasiwasi kwa sababu sura haikuwa kwa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi tunamuona, tazama mdomo, tazama miguu, we mwenyewe unajiaminisha kabisa, haina hata haja ya DNA. Lakini mbona Dylan hakuna kitu, mdomo wa kawaida sana, rangi ndo hivyo sawa, hatuwezi kusema kwa sababu amerithi kwa mama, lakini vitu vingine ambavyo vitazidi kutuaminisha kwamba ni kweli wa ile familia, hata wenyewe wana familia, hakuna. Na ndio maana sasa hivi wamezidisha mapenzi kweli kweli kwa Tom Kaka ama Nasibu, mtoto wa Tanasha, kwa sababu ya ule mfanano tu. Yani familia inafarijika kuona kwamba da, kweli huyu mtu ametuzalia kopi yetu, ametuzalia mtu ambaye tunafanana naye. Na ndio maana Mama Dangote anampenda kweli kweli Naseeb Junior, kichwa Tom Kaka, unaelewa? Yani anampenda kweli kweli kwa sababu wanafanana na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa Hamisa Mobetto imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo hata kwake pia kidogo ana feel ka aibu pengine, kama ni kweli anajua alikuwa anaibambikizia tu ile familia kwa sababu anajua ni wanahela, sehemu ya urithi itakuwa ni yake, na hata kama sivyo basi ameweza kuzila hizo pesa. Maana kabla ya kugundua Diamond alipelekwa hadi mahakamani. Baada ya pale tukamwona ana play party zote kama baba kwa Hamisa Mobetto, licha ya kwamba hatukuwa tukiwaona karibu, lakini alikuwa akiplay party hiyo kwa maana ya kwamba alikuwa anamhudumia mtoto. Pango la nyumba anayoishi Hamisa Mobetto ilikuwa Diamond Platnumz ndiye ambaye ana clear pale, analipa kodi nini. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa ni hivyo. Unaelewa sasa. Sasa hivi mambo yalivyoanza kufurumuka huko, nafikiri Diamond amesitisha hayo mambo, nafikiri amesitisha kabisa, lakini ataenda kupiga kelele wapi Hamisa Mobetto wakati mambo ndo kama hivyo, familia haimuelewi na kadhalika. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ili kuepusha mzizi wa fitna ameamua asifike kabisa kwenye hiyo sherehe, haijalishi ni kiasi gani na ushikaji na Manara, lakini alikuwa anajua kabisa kwamba watu kama akina Diamond Platnumz, sababu Diamond naye ana ushikaji sana na Manara, yani ni kama kaka yake sasa hivi, ni kama ndugu yake. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuiacha hii sherehe, alafu yuko Dar, yuko Bongo papa, yuko sehemu yoyote. Kwa hiyo waliamua tu kwenda Diamond, Esma Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Kwa naye ndo maana akaamua aondoke kwa staili hiyo. Zuchu ndo kabisa kutaka hata kuonekana, yuko zake huko anajishughulisha na kilimo sasa hivi, mambo hayo. Anyway, achilia comment yako juu ya hilo. Unafikiri Hamisa Mobetto amefanya uamuzi wa busara ama kwako unadhani ni kama tu tekniki ya kukimbia, kwa hiyo asingeonyesha udhaifu? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi